Mambo vipi fans wangu? Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tiffah Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri kama jumpsuit, jeje, gubeli, magauni marefu, mafupi, magauni ya vitenge pamoja na magauni ya vitambaa, yote utaweza kuyapata katika chaneli yetu hii. Na leo katika chaneli yetu nimeweza kuwaandalieni aina tofauti tofauti ya nguo nzuri ambazo unaweza kuvaa ukienda ofisini ama wakati wowote wa kutoka. Na nguo ambazo nawaandalia sio lazima avae mkubwa, hata mtoto anaweza akavaa na akapendeza sana. Hivyo basi leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kabla ya kuendelea mbele, ningependa kwanza ubonyeze hayo maandishi yaliyokopo mkono wako wa kulia ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale zinapoingia. Pia usisahau kulike, usisahau kucomment ama kushare. Ukicomment itakuwa ni vizuri zaidi, nikipata komenti nyingi, nikipata like nyingi, kwangu itaweza kunisaidia ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Unaweza kucomment chochote hapo chini kama kuna mshono wowote umeupenda, unaweza kucomment chochote, ama ukiweka kikopa, ukiweka hashtag yoyote ile, itakuwa ni vizuri zaidi, maana nitaweza kujua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kuna aina nyingi ya mishono mizuri, mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kama huo tunauona ni mshono mzuri ambayo unaweza kuchanganyia na vitambaa viwili kama hivyo, maana mishono ya kuchanganyia na vitambaa viwili ni mishono mizuri sana na inapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo ambao ni mzuri, mikono mikubwa, nguo ambayo inapendeza sana. Kama hiyo nguo nyeusi ni nguo nzuri sana, ukivalia na viatu vyako vya juu juu unapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono mizuri, mishono kama hiyo kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple. Unaweza kuvaa nguo kama hiyo ukabebea na pochi yako nyeusi, maana rangi nyeusi inaingia sehemu yoyote ile katika nguo. Ama hata kiatu cheusi pia. Kiatu cheusi ni kiatu ambacho unaweza kuvaa kwa nguo yoyote na ukapendeza sana. Kuna aina ya nguo simple kama hizo ambazo tunazoziona, unaweza kuvalia na mkanda ama usivalie na mkanda na ukapendeza sana, na pia unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo tunayoiona ni nguo nzuri sana, maana ni nguo ya heshima na ni nguo ndefu hiyo ambayo iliyopita. Kuna aina ya nguo kama hiyo kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo za shape kama hizo, nguo simple sana ambayo ni nguo nzuri na inapendeza ukiweka mikono yako mirefu kama huyo, ukivaa na lemba lako kwa juu na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya nguo nzuri ambazo unaweza kuvaa na ukapendeza. Nguo za shape ni nguo ambazo zinaweza kumpendeza mtu yoyote yule na akapendeza. Ama unaweza kuvaa nguo kama hiyo mfano wa dera ama gubeli, ukawekea na mkanda na ukapendeza sana. Na pia unaweza kuvaa kwa wakati wowote ule ukivaa na mtandio ama usivae na mtandio. Kuna magauni mazuri kama haya ambayo tunayoyaona ni magauni mazuri sana na yanapendeza sana ukiwekea na marinda kwa chini kama hivyo ambavyo tunaona na ukapendeza sana. Ama unaweza kufungia na mkanda kwenye kiuno ama tumbo kama hivyo ambavyo tunaona na ukapendeza sana. Kuna magauni ambayo unaweza kuvutia marinda kama hayo chini pamoja na katikati. Ni magauni mazuri na yanapendeza sana, na wewe pia unaweza ukavaa na ukapendeza. Ama unaweza kuvaa nguo kama hiyo ambayo ina mikono mikubwa, nguo yako ndefu ya heshima na ukapendeza, na pia unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina Mishono mizuri kama huo tunauona wa rangi ya bluu, mikono mikubwa. Hiyo ni nguo nzuri na inapendeza sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo nyeusi. Kuna aina ya nguo nzuri kama hivyo, nguo za kitenge ambao unaweza kuweka mifuko kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo za mifuko. Hiyo ni nguo nzuri sana na inapendeza. Ama mnaweza kuvaa nguo kama hizo wewe pamoja na mwenzako na mkapendeza sana, na pia mnaweza kuvaa kwa wakati wowote na mkapendeza. Ama unaweza kuvaa nguo kama hiyo kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple kama hivyo ambavyo unavyoona, ukavalia na kilemba kwa juu ama mtandio wako kwa juu na ukapendeza sana kwa muda wowote ule. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo tunaiona, unaweza kuwekea tai kwenye kifua hapo mbele kama hivyo ambavyo tunaona na ukapendeza sana kwa muda wowote ule unaotaka kuvaa. Ama unaweza kuvaa nguo kama hiyo ya shepu ambayo unaweza kuwekea ua kwa mbele, mbele pamoja na nyuma na ukapendeza sana. Ama unaweza kuvaa nguo kama hiyo mfano wa gubeli na ikakupendeza sana kwa wakati wowote ule unaotaka kuvaa. Nguo za shepu ni nguo nzuri sana na zinawapendeza watu wengi sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo za shepu. Magubeli ndo kama haya ambayo tunayoyaona. Gubeli ni nguo ambayo zinapendwa sana na mtu yoyote yule anayevaa na akapendeza sana. Kuna aina ya gubeli kama hiyo ambayo unaweza kuchanganya na kitambaa chingine kwa pembeni kama hivyo ambavyo tunaona, ukamatch pamoja na mtandio wako kwa juu na ukapendeza kwa wakati wowote. Gubeli ni nguo nzuri sana na zinampendeza kila mtu ambaye anapenda kuvaa nguo za gubeli. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo tunayoiona ni nguo nzuri ambayo ndani mfano wa suruali, juu ni nguo nzuri na inapendeza sana kwa muda wowote ule unaotaka. Kwa wale ambao wanapenda majeje, hiyo ni nguo nzuri na inapendeza sana kwa muda wowote ule unaotaka kuvaa. Ama unaweza kuvaa nguo kama hiyo na ukapendeza sana kwa wakati wowote ule unaotaka kuvaa na ukapendeza, ukibebea na pochi yako ama usibebee na pochi na unapendeza sana kwa muda wowote ule. Kuna nguo nzuri ambazo mtu unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono mizuri ambayo inatoka kila siku, na leo nimeweza kuandalia aina ya mishono hiyo, ni mishono mizuri. Hivyo basi, naomba endelea kufuatilia channel hii na endelea kufuatilia kila kitu ambacho kinaonekana kwenye channel hii. Asante.